Teleza. Lakini yule mwanaume alijipanga, alikwea wapi? Wanaume, Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Wanaume bwana, wakitaka kitu chao kinakuwa. Wamama mnakubali? Hata kama usiposema unakubali, kwa sababu unakumbuka wakati anakufuatilia kwenu. Usicheke, nataka unipe majibu tena, utoe majibu mbele ya huu umati. Nauliza tena wanawake, wanaume wakitaka kitu chao wanapata wapati? Haleluya! Ndio unakataa nini sasa? Nakaa tayari unaitwa mama fulani. Bwana Yesu atusaidie sana. Hiyo nia wanaume, hiyo hiyo nia na huo huo uwezo, msiishie tu kuwasumbua wamama na wanawake. Wekeni bidii hiyo hiyo kumtafuta Yesu, na Mungu ataonekana kwenye maisha yenu wanaume. Wanaume wenzangu, bado amina haijatosha. Naomba niwaambie bidii ile ile ya kutafuta mali, fedha na vitu vyote vya kuhudumia familia, hiyo bidii tulionayo, naomba wanaume muweke hiyo bidii kwenye kumtafuta Mungu.
Amen. Amen.
Mtaonekana ni watu wa maana sana. Wababa wa Mbondole, nina habari yenu hapa. Sikiliza nikwambie, ile bidii ya kutafuta noti, ya kutafuta fedha, Wafaransa wanaita franc, sijui wanaita nini, na kule kwingine wanaita kwacha, kila mtu na jina lake, wengine wanaita ndururu. Hiyo hiyo fedha wanaume usiku na mchana wanaikimbiza. Ndio tuna bidii kweli kwenye kutafuta noti, mpaka kanisani hatuonekani. Wanaume hawawezi kusema amina hapo, hawawezi kusema amina.
Amen. Amen.
Ukienda kwenye makanisa mengi leo, iwe ni makanisa ya Dar es Salaam au makanisa ya mkoa mwingine, ukienda kwenye nchi ya Tanzania, hata nchi za mataifa mengine, unakuta wanawake ni wengi kuliko wanaume. Nini kimetokea? Wako wapi kina Zakayo? Namtafuta Zakayo wa Mbondole, apatikane leo, apatikane leo, apatikane leo. Haleluya, haleluya, haleluya! Ndio, apatikane leo, ambaye atakuwa na uchungu, ambaye atakuwa na kiu ya kukutana na Yesu. Zakayo akashuka upesi. Aliposhuka upesi, nafurahishwa sana neno hili. Yaani Yesu anaendelea kunikosha. Yaani Zakayo kashuka pale, yaani hata aulizi maswali, kwa sababu ni mfupi, yeye anafanya kumwangalia tu bwana mkubwa. Yesu akamwambia Zakayo, leo hii nitashinda nyumbani mwako. Unajua sio leo hii nitaenda tu nipaone nikae alafu niondoke. Anasema leo hii nitashinda nyumbani mwako. Haleluya, haleluya.
Amen. Amen.
Sikiliza nikwambie, Yesu yuko tayari ukifungua moyo wako aje akae, akae pamoja na wewe, pamoja na familia yako, akae, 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 akae. Mpe Bwana makofi na vigelegele.
Amen.
Haleluya. Zakayo akasema what? Sijamwambia mama Zakayo, sijui ataandaa kitu gani. Hivi kweli kabisa jamani, hebu mniambie niongee na hawa wanawake huku. Mama Samia akasimama hapo tu, alafu anakwambia we mama njoo, nataka nije nyumbani kwako. Wewe vinaumana, kwa sababu kwanza ule msafara, yale magari, kama alikuwa anapita hapa Mbondole, fanya tu na magari machache 50, alafu yote anakuja kwako. Hiyo ya kwanza. Alafu wale watu walio kwenye magari, unajua wao wanakuwa level 6. Wote waje kwako.
Kwa kweli sio jambo dogo, sio jambo dogo. Zakayo Mungu alimuheshimisha, Mungu alimuheshimisha. Akauliza, hivi Yesu ni mtu wa namna gani? Yesu ni mtu wa namna gani? Moja baada ya lingine, swali la Zakayo linajibiwa pale pale. Kwanza, kitendo cha yeye kujua jina lake, Zakayo akapata jibu, akasema huyu atakuwa ni Mungu tu. Jibu limeshajibiwa hilo. Kitendo cha Yesu kumwambia nitashinda nyumbani mwako, akasema huyu ni mfalme wa amani, kwa sababu Biblia inazungumza kwamba Yesu alipozungumza kwa sauti, anamwambia Zakayo mbele ya umati kwamba leo hii nitashinda nyumbani mwako. Biblia inasema hivi, watu wote walichukia. Kwa hiyo Yesu alipoenda kwa Zakayo wakati wengine hawapendi, maana yake yeye ni Bwana wa amani. Haleluya! Yeye ni Bwana wa amani, ni mfalme wa amani. Nampenda huyu Yesu, nampenda huyu Yesu. Hebu mtikise jirani yako, mwambie Yesu anakupenda, Yesu anakupenda, Yesu anakupenda. Jamani, haleluya, haleluya, sema amina.
Amen.
Ndio Zakayo akaingia kwenye msafara wa Yesu. Kumbuka yeye ni mfupi. Sasa hivi tena hana haja ya kumtafuta Yesu yuko wapi. Kashikwa mkono na bwana mkubwa, twende nyumbani kwako. Ni jambo kubwa hilo. Zakayo akasema, jamani, hivi mimi ni nani? Lakini alipokuwa anaendelea kutembea, alipokuwa anakaribia nyumbani kwake, huzuni ikamwingia, majuto. Zakayo alikuwa na furaha, lakini ghafla akaanza kupata guilt, akaanza kupata majuto. Kwa nini majuto? Kwa sababu Zakayo tayari Roho Mtakatifu alianza kumsemesha na akaanza kujua makosa yake, akaanza kujua dhambi zake, akaanza kukumbuka yale yote ambayo aliyafanya sio mapenzi ya Mungu, akaanza kuona.